Security.
Bana UDJ hatari huyu.
Security.
UDJ hatari.
Security.
DJ la balaa.
Kashata.
Ah, una balaa wewe.
Unaona hapo watu wanaanza kuingia.
DJ karibu baba.
Wabaki waandishi tu hapo.
Unagonga vitu tu rafiki yangu.
DJ Jacob wasemaje?
Wabaki waandishi tu.
Eh?
DJ Jacob.
DJ mwingine.
Wape wananchi siri ya Young Africans safari hii kuja kunywa supu ya ngamia. Maana wanajificha sana.
Yes, ni mwendelezo wa kufurahi. Mwendelezo wa kufurahi na hii mara tano tumekunywa supu ya ngamia. Ikifika mara 10 inshallah tutakunywa supu ya simba hapa. Nakwambia kabisa. Hii mara ya tano tumekunywa supu ya ngamia. Zikifika mara 10 tunakunywa supu ya simba hapa. Na nitawaita wote, tunamchinja tunamnywa hapa. Tuna maandalizi ya kunywa supu ya simba hapa zikishafika mara 10. Dhamira ni kufurahi tu.
Na shughuli da.
Dhamira ni kufurahi tu. Msimu huu tumepambana sana kupata ubingwa sana. Ndio maana leo pia watu wamekuja wengi hapa kwa sababu tumekuja jasho kupata uchampioni. Kwa hiyo ikifika muda wa kufurahi, tunatakiwa tufurahi sana. Sema Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia tujivunie na tufurahie kwa yale ambayo ametubariki.
Tuliposema supu ya ngamia tulimaanisha kweli. Ni supu ya ngamia, hamwezi kuimaliza. Tulia, utapata supu.
Kwa hiyo sisi tumebarikiwa ubingwa, tunatakiwa tufurahi sana. Yaani hapa muda bado. Bado kabisa.
Huwezi kumaliza ngamia wewe, huwezi, tulia.
Kwa sababu unajua tuna mwezi huu wa 6, tuna mwezi wa 7, tuna mwezi wa 8 mpaka ligi ikianza.
Supu utakunywa mpaka utaiacha.
Kwa maana tuna miezi mitatu hapa ya kuwakera na kufurahi.
Wape supu, wape supu.
Semaji, unaweza kufikiri kwamba huu ndio ubingwa mgumu zaidi kwa sababu kuna ups and down nyingi, kupoteza alama dhidi ya Tabora, lakini Azam FC, lakini pia kule Tabora kutokea wewe jana
Sasa wewe umekunywa supu alafu unataka kurudia wakati mwenzio yuko tangu asubuhi na
kuja kwenye msimamo kwamba hatuchezi, yani mpaka
Yes, huu ni msimu mgumu.
hajanywa.
Kiukweli msimu mgumu zaidi kuliko misimu yote ambayo tumechukua ubingwa, na umekuwa mgumu kwa sababu kumekuwa na sio changamoto ya kiufundi.
Huyo ni Yanga kweli huyo? Sisi wananchi bwana, kila mtu apate supu, si ndio? Tukishasema raundi ya pili utarudi, kwa sababu ndio kwanza kwenye ungamia tupo eneo la mkia tu.
Kumekuwa na hasad na chuki nyingi katika klabu yetu. Yaani tulipochukua ubingwa mara tatu tuliwakwaza hata watu ambao hatushindani nao ubingwa, hata watu ambao sio wapinzani wetu, kwa sababu tu mafanikio yana tabia ya kukaribisha chuki, kukaribisha hasad, basi watu wakachukia, wakawa na hasad.
Wewe tulia, utapata. Alafu tuwe tunakuja viwanjani, sawa eh?
Kwa hiyo ushindani ukawa sasa unaendana na chuki ndani yake, misuguano mingi ndani yake. Lakini alhamdulillah sisi dhamira yetu ilikuwa njema, dhamira ya mpira kushinda, na Mungu amekuwa upande wetu, tumeshinda. Wenye dhamira mbaya Mungu ameachana nao wakidhalilika mwishoni.
wazee mmewazingatia leo hii, wao ndio walianza kutoa msimamo wa hatuchezi.
Wazee wametangulia kufungua shughuli yetu leo hapa kwa dua.
Kwibi, ongeza mchuzi hapo, mchuzi uletwe hapo, ongezwe mchuzi hapo.
Tumefanya dua kwa imani zote. Dua ya kwanza ilikuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ubingwa, lakini dua ya pili ni kuiombea timu yetu kwenye mchezo unaokuja wa fainali ya CRDB. Kwa hiyo wazee wametangulia na supu yao ilikuwa maalum ndani hapa. Wameenjoy sana.
Kulikuwa kuna ugumu gani wa kukubaliana na msimamo wa mashabiki na viongozi na kuwa na jambo moja kwa ajili ya Young Africans?
Hawakuwa na ugumu wote, as long as mbele yetu kulikuwa kuna haki. Pakishakuwa na haki basi hakuna ugumu wote. Unamtanguliza Mungu, unaipambania haki yako. Basi.
Mnakwenda
Ali, labda kuna mashabiki wale wa mikoani pengine wanaweza wakazani ngamia kaliwa Dar es Salaam. Mmejiandaaje kuwazingatia wale wa mikoani?
Mwaka jana tulifanya paredi ya ubingwa kuzungusha kombe mikoa nafikiri mitatu tu ilikuwa.
Wape supu wanywe wananchi, siku yao leo.
Lakini mwaka huu kwa sababu tuna muda wa kutosha, mwezi wa 7 tuna mwezi wa 8, ni waahidi wana Yanga wa kila mkoa.
Hawa ni mabingwa wa nchi, waache wanywe supu. Mtu kashachezea mbili katulia huko.
Kila mkoa tutafika mwaka huu. Kombe litafika na so far tuna makombe 4, kwa hiyo yatafika yote. Sasa hivi idara yetu ya wanachama inaandaa utaratibu wa safari, tujue tutaanzia wapi. Lakini tutafika kila mkoa, na safari hii hatutakuwa pale mjini, tutakwenda ndani zaidi kuwafikia wanachama na mashabiki wetu ambao walituombea dua kwa msimu wote mpaka tumefanikiwa.
wanasema kuwa kuna kombe uwanjani, Young Africans anacheza tofauti sana. Fainali ni dhidi ya Singida Black Stars, timu ambayo ina ushindani pia kwenye ligi yale. Endapo mtachukua CRDB mtafikisha makombe matano kabatini, kitu ambacho pengine hakiwahi kutokea kwenye ligi kuu au Tanzania.
Ya, Singida ni mpinzani mgumu. Mpinzani mgumu na hivi amefika fainali baada ya kumshona Viola, kwa hiyo atakuja na ushindani mkubwa zaidi, ana confidence. Kwa hiyo tunaamini hata ukiangalia umeona hizi sherehe hizi ziko mbali kabisa na timu. Hapa tunasherehekea sisi tu wanachama na mashabiki. Timu ya Yanga kuna mahala imefichwa kama kawaida yetu.